Eneka, kwa nini umeamua kunichoma na kisu chenye ncha kali kiasi hichi? Kama ulikuwa unipendi, si bora ungeniambia mama. Kwa nini umecheza na hisia zangu? Hii pete mimi nitamvisha nani? Nitamvisha nani mimi hii pete? Hebu ona. Mwaka mmoja tu kweli nimeondoka na kukuta una mimba kweli? Umeshindwa kunivumilia? Eh? Uko wapi upendo wako? Ziko wapi ahadi zako ulizoahidi kwangu? Kwa nini? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Nimekukosea nini mimi? Kosa langu liko wapi Eneka?
Kusema kweli Sureji, ndiyo ni kweli mapenzi yapo na yameumbwa kwa ajili ya sisi wenye nyama na damu, lakini moyo wangu haujakubali kukupenda na wala sina hisia yoyote na wewe, na siwezi kujifosi kusonga ugali ambao maji yake hayajachemka. Naomba unisamehe kwa hilo, siwezi kabisa kuwa na wewe, tayari nina mume.
Kosa langu liko wapi Eneka? Mbona nilikuwa nakujali na kukupenda kila paitwapo leo, nakupa kila kitu unachotaka. Eti kwenda masomoni mwezi.
Kipenzi changu, kuna nini? Mbona unalia? Na huyu ni nani?
Huyu ndio yule mwanaume ambaye alikuwa akinitunza siku zote na kunitumia hela ya matumizi nikiwa hapa nyumbani.
Kondo huyo. Kafuta nini?
Anadai kwamba bado ananipenda tena, na mimi siwezi kumpenda kwa sababu moyo wangu haujakubali kuwa na yeye.
Sikia Eneka, wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana, mwanamke ambaye mwanaume yeyote akikuona barabarani atatamani awe na wewe, lakini unanishangaza sana, maana nakupenda sana sana, ila naomba nikukumbushe kitu kimoja na pia utambue, kwenye ulimwengu huu hakuna kitu kinachoumiza sana kupita mapenzi. Mapenzi yanauma sana sana. Pia hakuna kitu kibaya kama kumpotezea mtu muda. Na jambo lingine, hakuna kitu kinachouma kama mtu kucheza na hisia zako. Mtu yeyote anayecheza na hisia zako ni mtu mbaya sana katika maisha yako. Sikia Eneka, wewe si mtu mzuri, si mtu mzuri hata kidogo. Haiwezekani mtu anakwambia nakupenda na unakubali kuwa na mimi nakupenda, aliyakuwa ndani ya moyo wako hayupo hata theluthi. Hayo si mapenzi, bali ni ukatili, pia ni uuaji mkubwa. Sikia Eneka, kwa hili umekosea sana.
Baby, no.
Bro, huyu mwanamke ushawahi kutembea naye?
Hapana, sijawahi hata siku moja mimi.
Sasa sikia bro, umeona hii mimba? Huyu mwanamke nilimkuta nayo na nilizani itakuwa ni yako.
Baby, nakuomba usimsikilize huyu. Hana mapenzi yoyote na mimi, ni mchonganishi tu. Hii ni mimba yako. Nakupenda wewe.
Kaa kimya, mshenzi mkubwa wewe. Shetani. Hivi unadhani mimi sina akili au mimi ni punguani? Sikia Eneka, haiwezekani mapenzi yao ya mwezi mmoja alafu ikapatikana mimba ya miezi miwili. Jambo hilo halipo.
Nilikaa kimya muda mrefu kukuangalia. Muda wote utasema ukweli. Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi umeendelea kunificha. Kama mimba hii si ya huyu, itakuwa mimba ya nani? We mwanamke hujatulia. Sikia bro. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Wewe ukifa mimi nitakuzika. Na mimi nikifa wewe utanizika blaza. Sisi tumeelewana? Huyu mwanamke si mtu mwema. Na kuanzia leo hii, Eneka, usihesabie kwenye maisha yako kuwa na mimi.
Mume wangu,
Sikuhitaji na sitaki kukuona tena. Ngoja nimpeke jamaa.
muone huruma mtoto, muone huruma mtoto.
Asha! Mtoto.
Mungu huyo anatugombanisha tu.
Bro. Mimi simsikilizi tena mwanamke huyu. Wewe mwanaume mwenzangu. Ngoja nikutoe, ila nikirudi huku usipo naye tena.
Mume wangu nakuomba nisikilize mimi basi. Mume wangu muone huruma basi mtoto. Mama. Oh, mama.